Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana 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 hapa kwa Fantana. Baada ya Fantana bwana kuwa ameposti picha yake safi, wabongo ni wengi mno, yaani wabongo ni wengi sana. Wabongo bwana, siku zote nimewambia kwamba yani ni watu fulani hivi ambao kama kuna kitu kipya kaa katika mkao mzuri. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea ni kwamba kaweza kuposti Fantana picha yake safi, alafu nakuja tu na kuandika ka ujumbe kafupi tu ambapo anasema big fant. Unaona bwana, baada ya kusema hivyo huyu akaja tu akasema kwamba wanasema tatizo sura yako kilo 2. Wanasema tatizo sura yako kilo 2. Ambapo baada ya kusema hivyo huyu akaja akasema kwamba sisi ni Waafrika tujivunie, hatujichubui kama yule bibi. Unaona bwana, huyu akaja akasema tatizo sura, kwamba tatizo sura na sio ngozi yake jamani. Sio siri huyu dada anajisura libovu. Kwa kweli uongo ni dhambi. Mimi si Team Zari the Boss Lady, lakini ninasema ukweli, huyu dada ana sura mbovu hatari. Hawa ni Team Zari hawa, wanajikataa alafu yani ilikuwa huru zaidi ili watu wasimshambulie, lakini huyu dada ana sura mbovu. Kwa maana yake yani ni kama vile mtu anajikataa fulani hivi, lakini hawa ni Team Zari ambao kidogo wanakuja huku kuzungumza maneno fulani ya shombo kwa Fantana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sana tu alafu ajui kufumba mdomo. Yaani muda wote mdomo upo wazi. Mimi nahisigi hata sometime inzi humuingia. Mtoto akitajiri hawa inzi zitoke wapi? Wanashinda kwenye AC muda wote, gari AC, maLamborghini, manini, mabenzi, maji wagon, ndo wanayaendesha watoto wa matajiri. Ma AC muda wote, akitoka ndani anaingia ofisini, anatoka ofisini anaingia ndani, AC muda wote. Atapata wapi inzi wa kumwingilia mdomoni? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba huo mdomo sijapenda. Mdomo gani mwanamke unakuwa na mdomo mkubwa kiasi hicho? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba billionaire dollar, billionaire dollar tana. Hapa Fantana akaja akamwambia my baby. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema you are my favorite. Fantana akamwambia kwamba I love you. Huyu akaja akasema Zari still the boss lady. Anasema hata uwezi ukajikompea uvaaji wako na wake. So rest. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema you look so fine baby. Mwingine pia akaja akasema udugu wangu Fantana ni kiboko. Huyu akaja akasema Fantana please, hebu kuwa makini sana na maneno ya watu pamoja na maneno yako. Huyu hapa mwingine pia anasemaje huyo? Mwingine pia anasemaje huyo? Anasema kwamba look at billionaire God, work on yourself more. Mwingine pia akaja akasema kwamba Diamond Platnumz, come and see your new wife how she is so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba now trying the boss moves but no. Anasema kwamba they not for you. Anasema kwamba you are for the street mom. Mwingine pia akaja akasema kwamba nobody come closer. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli wewe unawafanya mashabiki wa Zari the Boss Lady waweze kutapatapa kwenye comments. Kwa sababu kwamba Tanzania we love you so much Fantana. Mwingine pia akaja akasema akafanana sana na Sara wa Harmonize. Kwamba bwana huyu mrembo amefanana sana na Sara wa Harmonize. Sijui ni kweli, sijui tu maneno ya waja. Huyu hapa mwingine pia anasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanzania we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli kuwa maneno anasema Fantana kuwa makini sana na maneno ya waja.
Lakini pia kuwa makini sana na maneno ya kwako, kwa sababu unaweza kumfanya Zari akanywa sumu akajiua. Okay, amerudia comment. Akaja akasema big font for a reason. Mwingine pia akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema Fantana in Diamond voice. Anasema he calls your name so nice. Mwingine pia akaja akasema mtazamaji wa ITV kula chuma hicho. Mwingine pia akaja akasema kwamba crown is yours. Mwingine akaja akasema come to visit Tanzania. Akaja akasema sauti na mdomo vimeendana. Kwa sababu kwamba welcome to Tanzania baby. Mwingine pia akaja akasema I'm waiting for the Diamond Platnumz to comment. Mwingine pia akaja akasema Fantana you are so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba Queen of Azima. Huyu mwingine akaja akasema kwamba priceless in and out. Mwingine pia akaja akasema big couple. Mwingine pia akaja akasema with a big mouth, midomo. Mwingine pia akaja akasema kwamba natamani nimuone bila makeup maana kama sanamu vile. Akaja akasema pia kwamba Fanta yake kiboko ya Zari Boss Lady. Fanta yake kiboko ya Zari Boss Lady. Noma kweli kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia zile update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. So mimi ni mwongeaji sana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.